Karibu tena mtazamaji, tukiangazia taarifa za COVID-19 ni kwamba asilimia ya maambukizi ya ugonjwa huo humu nchini imefikia asilimia 11.8 huku watu 866 zaidi wakiambukizwa ugonjwa huo hapa nchini, mtazamaji, na kufikisha jumla ya watu waliopata ugonjwa wa COVID-19 katika taifa la Kenya kuwa zaidi ya watu 87,000. Mwenzangu Nancy Okware ana maelezo zaidi.
Kenya imeandikisha kiwango cha maambukizi cha asilimia 11.08 baada ya watu 866 kuthibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 kutoka kwa sampuli 7815 zilizopimwa. Hali hiyo sasa inafanya idadi jumla ya watu waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza humu nchini kuwa 87,249. Kinyume cha hapo jana ambapo Kenya ilitangaza kupona kwa watu zaidi ya 11,000, mara hii wagonjwa 322 pekee ambao waliruhusiwa kuondoka hospitalini, ambapo 259 kati yao walikuwa chini ya mpango wa malezi ya nyumbani na wengine 63 kutoka taasisi mbalimbali za afya. Idadi jumla ya waliopona hadi sasa kutokana na ugonjwa huo imefika watu 68,110. Idadi ya wanaofariki kutokana na ugonjwa huo imezidi kuongezeka na kufika 1506 kwa sasa baada ya wagonjwa 6 zaidi kupoteza maisha yao. Aidha, wagonjwa 1194 wamelazwa hospitalini kwa sasa huku wengine 7984 wakiwa chini ya mpango wa malezi ya nyumbani. Idadi ya waliolazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi imeongezeka hadi 77 huku ile ya wagonjwa walio katika wodi maalum ikiwa watu 10. Kulingana na takwimu za hivi punde, kaunti ya Nairobi iliandikisha visa 273 vya maambukizi mapya, Mombasa 78, Nakuru 73, Kiambu 55, Kirinyaga 49, Nyamira 35, Kisumu 27, ilhali kaunti za Kilifi na Kajiado zilikuwa na visa 23 kila moja. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.